Jua ni nini imekuwa ikiendelea kati yako na huyo mama anaitwa mama, alikuwa anaitwa mama nani? Mama Caleb.
Sasa unajua bro, si unajua unaelewa hii situation.
Hmm?
Situation si unaelewa tu. Venye sasa tulipatana naye online.
Iko aje?
Mimi akakuja kwa nyumba, mimi akanisponsor, unaona.
Mm. Mm.
Zakataa tulilala naye karibu ka siku mbili tatu hivi.
Mm. Mm.
Nikampatia mechi tamu, akasikia vizuri.
Mm. Mm.
Hadi hizi na nini.
Mm.
Kanipatia mimi nikasikia vizuri, tena akasikia vizuri. Ndio yeye aliniambia bwana yake yako huko Somalia huko anadili na wanajeshi wengine.
Mm. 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 Mm.
Sasa akasema yeye hata ya siku mingi hajapewa ile kitu, unaona.
Mm.
Na ikabidi ndo akakuja home.
Mm.
Akasema yako poa.
Mm.
Amesikia poa, lakini akasema bwana yake yeye kwa mechi ako chini.
Mm. Mm.
Akasema yangu ndio iko juu.
Mm.
Unaona?
So wewe uhusiano yenye iko kati yako na wewe ni mechi.
Asi ni mechi tu.
Mm.
Mm.
Na sasa anakusponsor shule ama hiyo shule ni mchezo tu?
Asi ananisponsor.
Unaenda shule for real?
Eh, naenda shule for real.
Na ni yeye analipa?
Eh. Juu hadi mzazi wangu hawezi kulipa.
Mm. Na huku ni kwa nani?
Huko kwa mzazi.
Mm. Kwa mamako?
Mm.
So unamletanga huku kwa mama?
Eh. Si anajiletanga tu mwenyewe.
Haogopi labda ni kwa mamako ama kitu kama hiyo?
Sasa unajua madhe anaendanga soko.
Mm.
Akishaenda soko anakujanga tu masaa yake.
Mm. Na mamako pia anamjua?
Eh, mamangu anamjua.
Mm.
Mm.
Anamjua kama girlfriend yako?
Eh, kama girlfriend hivi.
Kwani mamako haoni yeye ni mzee kwako?
Ah, ya ajui. Yeye si bora ameshasema.
Mm.
Amesema amezaa kijana ndume kwa nyumba.
Mm.
Mm.
Na sasa so wewe saizi hata venye alikuwa anakuja mambo ya mechi, wewe ndiye alikuwa anakuletea Predator?
Eh, si yeye ndo aliniletea Predator na Njugu.
Mm.